Thank you for watching News Desk and welcome back. Now, widowers in Kericho County are asking the national government to recognize and support their struggles, citing social neglect, economic hardship and stigma within their communities. Speaking during an empowerment forum in Kabianga village, the men narrated the difficulties of raising children single-handedly while also facing discrimination from society. The event, organized under the Widowers Health Empowerment and Support Forum, brought together widowers from across the county to share their experiences.
Tunaomba serikali wakumbuke wazee kwa mambo ambayo wanapitia hata kwa kimaisha, sababu mama wakati mama amewacha mzee, mzee nabaki peke yake, anapitia shida mingi, na unajua kuna watoto ambao wanawachia huyu mzee, na mzee amekuwa amezeeka, hana chochote, hana nguvu ya kusaidia wa familia wake.
Miaka 15 tangu niachwe na bibi wangu, na shida tunazopitia ni mingi, sababu huwezi oa sababu mtoto sasa ako university na hawataingiliana na wale wengine. Sasa niona ni shida, ndio sasa tunashukuru serikali kwa vile wametukumbuka kupitia hii initiative ya serikali, kupitia ofisi ya chief, tunawashukuru. Na shida yenye tunapitia ni mingi, sababu hatupokelewi kama watu wengine.
These widowers are in our society, they're in our communities. We have found out that they are going through myriad challenges. Apart from losing their wives, their loved ones, many of them are going through mental issues. Some are going through health issues. Some are going through depression. Some are sick at home. Some are in drugs and hard stuff. Some are just lonely and selling all that they had acquired before. The issues that are affecting them are issues that through conversation can be managed.